Mazuri, naona hata mwili umetanuka. Mambo mazuri hapa. Niombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu mnamuona ni mkuu wa wilaya, lakini huyu amemegewa kwa kipande na Mheshimiwa Rais. Yeye ni rais wa hapa Kigoma. Kuna rais wa mkoa, kuna rais wa wilaya. Mkoa ni Andengeni, mkuu wa mkoa, lakini na yeye kamegewa kwa kipande ka mjini na vijijini, ndio rais wa hapa. Ndugu zangu, hakuna mtu mwingine anayezunguka na askari zaidi ya yeye. Uongo kweli? Yeye ndio amiri jeshi mkuu wa hapa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni amiri jeshi wa nchi nzima. Amesema hawezi akakaa na ikulu yote pale, akaamua kuigawa ile ikulu vipande vipande, vile vipande ndio akawagawia hawa hapa. Na ndio maana unamuona yeye kila kitoka yuko na askari anazunguka nao, maana yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ukimzingua naye atakuzingua. CCM oye! Nikuombe mwanangu, kwa sababu wewe ndiye anayekupigia Mheshimiwa Rais hata saa 9 za usiku, saa 8 za usiku, anataka kujua juu ya hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yako, anataka kujua fedha alizozileta huku umezisimamia namna gani. Sasa nikuombe uwaeleze wananchi hawa angalau waweze kujua juu ya fedha za Dr. Samia Suluhu Hassan, juu ya hali ya ulinzi na usalama wa wilaya yako, ili waweze kufahamu. Karibu sana.
Kigoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mwenyekiti wa UWT Tanzania, mama yetu kipenzi chetu, Mama Chatanda oye! Ndugu mwenyekiti, na meza yako maridhawa, natambua una mwenyeji wako mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Kigoma, lakini naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayesimamia shughuli za bunge, uratibu. Ndugu mwenyekiti, natambua uwepo wa mheshimiwa mbunge pamoja na mkurugenzi wa halmashauri anayetekeleza majukumu ya serikali kwenye eneo hili, kwenye miradi. Lakini pia ninaye mkurugenzi wa maji KUWASA yuko hapa kwa jambo ambalo limezungumzwa na maji. Ndugu mwenyekiti, Mama Chatanda amekuja, mkurugenzi wa KUWASA anayeshughulikia maji mjini yuko hapa kwa ajili ya matatizo ya maji. Ndugu mwenyekiti, nishukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niwaeleze wana Mwandiga, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan namna ambavyo anatutendea haki wilaya hii ya Kigoma na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Maana ndugu mwenyekiti, tuko wengi hapa, watu wakielewa waende wakawaambie wale ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, na kuna watu wanaota ndoto za mchana, lakini mimi nataka niwaambie leo kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Kigoma hapa. Ndugu mwenyekiti, hapa tupo, wamezungumza wenzangu, lakini hali ya ulinzi na usalama ni mkubwa mno. Kina mama wanafahamu, miaka 10 iliyopita, miaka 7 iliyopita, humu ilikuwa changamoto, watu walikuwa wananyang'anywa vitu vyao wakati mwingine mchana, lakini leo wanatembea wametulia, wako kwenye shughuli zao, amani ni kubwa huko masokoni. Ni kwamba utulivu huu ni kwa sababu ya Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu kipenzi chetu, na sisi huku wasaidizi wake tunasimamia maelekezo yake. Ndiyo maana mnafanya kazi zenu kwa utulivu mkubwa mno, bila kujali chama chako, bila kujali kabila lako, bila kujali kazi yako. Umefuata sheria na taratibu, ndio maana unaona unafanya vizuri. Ndugu mwenyekiti, wamezungumza kuhusu swala la NIDA na bahati nzuri amezungumza mheshimiwa mbunge. Tunafahamu ndugu zetu wana Kigoma, katika mikoa ambayo inazungukwa na nchi za jirani, ukiwepo mkoa wa Kigoma. Hapa Burundi ni jirani, hapa Kongo ni jirani, lakini sisi tunatoa vitambulisho vya NIDA. Ujiandikishe, usome masharti, uende pale ujaze fomu yako, alafu ule utaratibu wa kukupa tunakupa kitambulisho. Sasa walio wengi wakiulizwa namna ambavyo unakwenda kuandika taarifa zako, kuna wengine wanapindisha, baba yake yuko Burundi, mama amezaliwa Kigoma, mchakato ndio unaanzia hapo. Lakini wengine unakuta anafananisha cheti cha kuzaliwa na NIDA. Yoyote aliyezaliwa kwenye ardhi ile anapewa cheti cha kuzaliwa.
Hakifanani na NIDA. NIDA ni kitu kingine kabisa. Wewe ukienda ukazaliwa Marekani watakupa huko huko. Wa Marekani akija kuzaliwa hapa kitambulisho atapewa hapa hapa. Lakini sisi tumeweka utaratibu mzuri sana wa namna ambavyo unaweza kupata kitambulisho cha NIDA. Na ndio maana sambamba na uhamiaji tunafikia wakati ukija Tanzania, umetoka Burundi, umetoka Kongo, umetoka Zambia, ukifika hapa unafuata utaratibu. Umeingia kufanya kazi, tutakupa kitambulisho cha muda wa kufanya kazi, mwezi mmoja, miezi mitatu, mwaka mmoja, kikiisha tunakupa tena. Yule anayekuja kusalimia wiki mbili, mwezi mmoja, kila kinapoisha tunakupa tena. Ndio maana utulivu wa Kigoma ni mkubwa, hakuna anayesumbuliwa. Akija mgeni anafuata utaratibu na kazi inafanyika. Kwa hiyo hili swala la NIDA, nina imani wananchi mnavyoendelea kuelewa litafika mwisho. Kila mtu atapata NIDA kwa kufuata utaratibu na kwa utulivu bila tatizo lolote. Ndugu mwenyekiti, hapa miradi ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mfano upande wa elimu, hapa tulipo Mwandiga kuna shule ya sekondari hapa, ni miongoni mwa shule inayofanya vizuri sana ya kidato cha kwanza mpaka cha sita, na sisi tunamshukuru Mungu kwa hii shule iko hapa kata ya Mwandiga. Tunajivunia kwa sababu ni shule inayofanya vizuri, ina walimu wa kutosha, tena ina masomo ya sayansi na ya arts. Hawa kina mama kina baba, pelekeni watoto shule pale. Tuna shule za msingi, tumeongeza madarasa, tumeweka madawati, walimu wapo kwa sasa. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwaka wa fedha ulioanza mwaka huu, kwa maana mwezi huu wa saba, tunaajiri walimu 12,000. Maana yake walimu wengine tutawaleta hapa. Dunia imekuwa kama kiganja. Leo mtaona wenyewe watoto waliosoma wapate fursa ya kwenda kule kuchukua nafasi zile za kuomba wao watumishi wa umma kwenye walimu, kwa sababu hapa Mwandiga wako watoto waliosomea ualimu, ili wapate fursa, watakaobaki hapa wafundishe na watakao kwenda kwenye Tanzania yote, mikoa yote na wilaya zote. Sasa kwenye elimu imepigwa hatua sana, kwenye madarasa tumejenga, madawati tumeweka, miundombinu tunaboresha, vitabu vya kiada na ziada vimeletwa. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan, si mwingine, na serikali yake anafanya kazi nzuri sana. Lakini sambamba na hilo, nimezungumza swala la afya. Afya hapa tunazo zahanati zimejengwa, kuna kituo cha afya kipo hapa jirani ambacho ni cha zamani, na ninafahamu Mheshimiwa mbunge amezungumza na Mheshimiwa waziri na wameteta kidogo, nina imani anakwenda huko, watakwenda kumaliza. Na mnafahamu mwenyekiti wa UWT Taifa, baada ya mbunge kuteta na waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, watakuja kupata fursa ya kujengewa kituo cha afya hapa. Serikali ya awamu ya sita ndo tumeanza mwaka wa fedha mwaka huu, mwezi huu, kuanzia Julai 1 mpaka mwakani mwezi wa 6 tarehe 30. Hapa Mwandiga tutayafanya hayo. Na ndugu zangu, tuweke kumbukumbu vizuri, maana kuna watu huwa wanasahau. Na leo niseme mbele ya mwenyekiti wa UWT Tanzania ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, katika halmashauri hii ya Kigoma haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais ameleta fedha kujenga barabara ya lami, na kweli tumeanzia hapo. Tumeshajenga barabara ya lami mita 500. Hii uliyoiona inaotokea hapa imekutana na ile inayokwenda Manyovu. Lakini sasa mwaka huu wa fedha tunaongeza tena karibu mita 400 kuanzia hapo ilipoishia kwenda mbele, na sasa tumeshapata fedha ya kwenda kutokea Chankele, Mwamgongo mpaka Kagunga. Hawa wananchi wangu walikuwa wanakwenda kwenye hifadhi ya Gombe kupitia kwenye maji, mlikuwa mnaenda Kagunga kupitia kwenye maji. Muda mfupi mtakuwa mnachagua, ukiamua kwenda kwenye utalii wa maji ama ukiamua kupita kwenye barabara ya lami inayopitia hapa jirani kupanda kule. Mwenye macho haambiwi tizama. Wewe ukitaka kupanga ni kuchagua. Ione barabara ya lami hii, nenda pale Chankele, tumeshaanza na imeshajengwa zaidi ya kilomita 5 ziko pale zimejengwa. Sasa tunakwenda mpaka mwisho kufikia Mwamgongo, tunakwenda Kagunga. Mtembee mpate fursa, mfanye mazoezi, muone Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapopasua miamba kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi. Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea vyuo vikuu viwili, hawa watoto wanaosoma shule ya msingi na sekondari. Hapa tunajengewa chuo kikuu cha TIA cha usimamizi wa fedha.
Manunuzi, utawala kipo hapo Kamara, kata ya Mwongonya, wote mnafahamu. Tuna bilioni 11 na milioni 87. Watoto wenu watasoma. Haijawahi kutokea. Haya si maneno, ni kazi. Mheshimiwa Rais anaongea kidogo, analeta maneno kwa maana vitendo vingi, na mmejionea kule. Nendeni mtembee. Unajua mtoto asiyetembea kwa kina mama wengine kwenye majumba mengine, anajua mamake anajua kupika kuliko wanawake wengine, kumbe anakosea. Tembea uone wali uliopikwa na mawese kwa kina mama hapa kwenu mlipo Mwandiga kuliko sehemu nyingine. Huyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan, anaupiga mwingi Kigoma. Sasa tuna chuo kikuu cha TIA, lakini Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 37. Tunajenga chuo kikuu cha madaktari bingwa, tunajengea pale kata ya Machinjioni, mnaifahamu, na tayari mkandarasi mwezi wa 10 anaanza. Wale madaktari bingwa wanaosoma kule Muhimbili watakuwa Kigoma. Maana yake ukienda kwenye utalii kwenye afya unakwenda kama ni utalii, kama vile unakwenda kusoma. Lakini tunajengewa hospitali ya kanda, na hivi juzi makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango amekuja hapa kwenda kuona eneo tunalojenga, na zimeshatangulizwa bilioni 4 za kuanza. Mwezi wa 10 mkandarasi anaanza kazi. Haya ni maendeleo kwa wana Kigoma, haijawahi kutokea tangu tupate uhuru. Lakini kwenye serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan haya yanawezekana, yanatokea hapa. Sasa mimi nawaambia kupanga ni kuchagua. Kama nyie mnaendekeza siasa za wale wengine, endeleeni, lakini ukweli unaonekana na mama anaupiga mwingi. Mtakuja kukumbuka watu wengine wamefanya mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Lazima tuambie, leo hii mlikuwa na MV Liemba, meli ya kisasa imelala miaka 7. Sasa Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 32, na sasa mkandarasi kampuni ya Kituruki imeanza kuitengeneza ile meli tangu tarehe 13 mwezi huu wa 7. Sasa kina mama, kina baba, vijana, msikae vijiweni, tembeeni mkaiona ile meli inatengenezwa pale. Na mimi niwape habari njema, tunaajiri vijana 100 pale kwa ajili ya kufanya kazi. Changamkia fursa, usisubiri ugali wa shikamoo kwa mama. Nenda pale, tembea, tengeneza meli, meli mama ameleta fedha. Maendeleo ni makubwa kwenu. Mtakwenda Kongo, mtakwenda Burundi, mtakwenda Zambia. Hiyo meli ya MV Liemba, lakini inaambatana na meli mpya ya kisasa inayojengwa bilioni 158, haijawahi kutokea. MT Sangala iko pale karibu na yenyewe imekamilika, lakini MV Mwongozo iko pale inajengwa na fedha tumeshapata, mkandarasi yuko site. Haya yote tunataka tuhakikishe mkoa wa Kigoma kwa fedha ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Wengine watakuja kuwadanganya hapa. Mimi nawaambieni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, maneno ni machache, vitendo ni vingi kwa Mheshimiwa Rais. Nyinyi mlikuwa mnahangaika kwenye barabara, leo hii ukienda Tabora imebaki kilomita 30 ukitoka pale Uvinza kwenda Malagarasi, Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Unatoka hapa kwenda Mwanza au unakwenda Uganda au unakwenda Sirari Kenya, unakwenda kwa kiwango cha lami, imebaki kilomita 16. Maana yake hivi karibuni ndani ya mwezi mmoja tunamaliza. Kupanga ni kuchagua. Uwanja wa ndege unajengwa pale bilioni 58, lakini ukiamua haya ninayosema, fanya kama hujayasikia, tembea mwenyewe ukaone. Mkandarasi yuko site. Mwakani mwezi wa 5 mtaanza kuona ndege ambazo hamjawahi kuona. Kuna watu wa Mwandiga mtachukua dagaa hapa Kigoma mtapeleka Uturuki, mtachukua hapa hata Migebuka mtapeleka Uturuki, mtachukua hata Kanga mtapeleka Uturuki na maeneo mengine. Sasa kulala kukomele, kumekucha kulichele, Waha mjipange, maendeleo sasa ni kwenu, mtakwenda duniani huko. Ili tuambie mwelewe, pamoja na hospitali ya kanda pale, hospitali ya rufaa inaendelea kujengwa pale, tuna bilioni 4 pale. Hii ya rufaa ya Maweni mnajua, lakini hospitali mbili tumejenga kwenye halmashauri zote. Ukienda Mahembe hospitali zaidi ya bilioni 2 na milioni 700 imekamilika. Ukienda pale Kagera tuna hospitali ya kisasa, tuna bilioni 1 na milioni 300 na sasa inatoa tiba. Kila mahali ukienda tuna standard gauge. Mwandiga oye! Mwandiga oye! Niseme nisiseme? Tuliambiwa Kigoma ni mwisho wa reli, lakini sasa Kigoma itakuwa ni mwanzo wa reli. Tunajenga standard gauge.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha kutoka Kigoma mpaka Tabora ni kilomita 506, tuna zaidi ya trilioni 6 na mkandarasi yuko site, muda mfupi utaamua. Na kwa wenzangu wanaume wa Kigoma, na kuoa wake wanne ni suna. Unaweza ukaamua kuwa na mke Dar es Salaam na mwingine yuko Tabora, hapa uko na mke mwingine. Ukitoka hapa Kigoma unakunywa chai hapa, chakula cha mchana unanywa Dar es Salaam. Kigoma oye! Manake standard gauge inajengwa ni masaa 8 kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, haijawahi kutokea. Haya ni mambo ya kwenu. Ukitoka hapa kilomita 1 hapo tuna bandari kavu, tumewapa Warundi kilomita, tumewapa Warundi hapo karibu ekari 20 na Wakongo tumewapa bandari kavu iko hapo jirani, na bado hiyo ni fursa kwenu. Mizigo inashuka pale, huduma mnaipata, ajira inapatikana. Haya ni maendeleo kwa ajili ya nyinyi wana Kigoma. Kigoma oye! Lakini tunakwenda kule Katonga, tunajenga pia soko la mazao ya samaki. Ndugu mwenyekiti, hapa ziwa Tanganyika ndio ziwa pekee duniani lenye samaki wengi kuliko kote. Tuna aina ya samaki zaidi ya 200. Mheshimiwa Rais ameamua kutafuta fedha bilioni 4 kujenga soko la kisasa kwa ajili ya samaki. Hela tunayo, mkandarasi amekuja, tunamalizia utaratibu, tunajenga pale Katonga pale bila tatizo lolote, na tunajenga na soko la kisasa la Mwanga. Kila wanapokiona Dar es Salaam, lile soko pale ambalo lipo la Kariakoo, nusu ya Kariakoo itakuwa hapa Kigoma. Haijawahi kutokea. Na uzuri wa haya, mwenye macho ambii tizama. Pale Mwanga mnapafahamu, soko lilikuwepo likavunjwa, linajengwa lingine la zaidi ya bilioni 16, na mwezi wa 10 mkandarasi anaanza, na najua wana Kigoma ndio wafanyabiashara wazuri na ndio mtafanya biashara. Haya yote ni kwa ajili yenu. Tunajenga kiwanda cha kujengea meli cha zaidi ya bilioni 32. Haya ni manufaa ya kwenu. Sasa nani, yani hivi Mwenyezi Mungu ashuke awape nini? Awape upofu eh? Mwandiga oye! Niseme nisiseme? Kwa sababu ya muda, ndugu mwenyekiti, hawa wenzangu wana Kigoma, katika wachezaji wa Simba na Yanga, Mwenyezi Mungu amewajalia wachezaji wengi wanatoka Kigoma. Uongo kweli? Lakini walikuwa na timu ya iliyokuwa ligi kuu zaidi ya miaka 21 waliipoteza, lakini Mashujaa ikapiganiwa, imepanda mwaka jana kuwa ligi kuu, na mwaka huu tumepigania, mkuu wa mkoa akapigania, leo tuko ligi kuu. Maana yake kwa Kigoma ni uchumi mkubwa sana. Wataiona Simba, wataona Yanga, wataona Azam na timu nyingine. Vijana msilale mkasubiri ugali wa shikamoo, fanyeni kazi. Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Mwandiga oye! Ndugu mwenyekiti, kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, nikuombe nimuombe meneja wa RUWASA.